Tume ya Uchaguzi Zanzibar imetoa wito kwa wadau wa uchaguzi kisiwani Pemba kushirikiana na taasisi hiyo ili kuhakikisha uchaguzi mdogo wa kumchagua diwani wa wadi ya Ndagoni unafanyika kwa amani na utulivu. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa kiwanda cha Makonyo Chake Chake na mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Ndugu Jecha Salum Jecha wakati akifungua mkutano wa wadau wa uchaguzi kwa uchaguzi mdogo wa wadi ya Ndagoni unaotarajiwa kufanyika Februari 18 mwaka huu. Amesema mashirika na wadau hao katika uchaguzi huo ambayo itafuata sheria ya uchaguzi ndiyo atakayotoa fursa kwa wapiga kura kuchagua kiongozi wanayemtaka.
Nataka tuhakikishie kwamba uchaguzi huu kwetu sisi tume utasimamiwa kwa mujibu wa sheria, na tunaomba na nyinyi basi mkatusaidie katika wadi ya Ndagoni ili kuendesha uchaguzi huu uwe huru na wa salama.
Wakiwasilisha mada kwa wadau hao, mwanasheria kutoka Tume ya Uchaguzi Zanzibar Hamisi Isa Hamisi na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Ziwani Osman Hamisi Osman wamewakumbusha wanasiasa hao kufanya kampeni za ustaarabu ili kuepuka mambo yanayokatazwa katika sheria. Nao washiriki wa mkutano hao walikuwa na michango tofauti katika kufanikisha uchaguzi huo.
Na waasi wenzangu kwamba tuwashauri uzuri wanachama wetu au wafuasi wetu ili tuweze kufikia lengo lililokusudiwa, manake lengo la uchaguzi ni kuimarisha amani na kuleta maendeleo.
Na ni kosa mtu kujihusisha na matendo ya rushwa ili kuchaguliwa, ama katika ule uchaguzi wa moja kwa moja ule kule mkubwa au uchaguzi wa ndani ya vyama.
Mkutano huo unaotoa taarifa za uchaguzi mdogo wa wadi ya Ndagoni unashirikisha wadau vyama vya siasa na asasi za kiraia unafanyika baada ya aliyekuwa diwani wa wadi hiyo Mheshimiwa Juma Ali Kombo kufariki dunia tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2016. Nikiripoti Raya Ahmada, ZBC.